Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo popote pale ulipo, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kunako Mshike Mshike Viwanjani, muda mwafaka kabisa ambao tunakwenda viwanjani kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika kwenye makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani hivi leo, mimi ni Hassan Ahmed, nitakuwa nawe kuanzia sasa mpaka tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Karibu tuwe wote kuanzia sasa mpaka tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Na habari ya kwanza ambayo tunakwenda kuitazama ni taarifa kutoka kule mkoani Tanga. Hatimaye vigogo wa soka Tanzania bara Yanga wamepoteza mchezo wao wa kwanza wa VPL msimu huu baada ya kukubali kufungwa magoli 2-1 katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga dhidi ya wenyeji wao Coastal Union maarufu kama Wagosi wa Kaya. Magoli ya Coastal Union yamefungwa na Eric Msagati na Mudathir Abdullah, huku la kufutia machozi la Yanga likifungwa na Tuisila Kisinda. Kabla ya mchezo huo, Yanga walikuwa hawajapoteza mchezo wowote katika mechi 21 walizoshuka dimbani, lakini rekodi yao imefikia tamati siku ya leo. Yanga wameendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa alama 49 baada ya kucheza mechi 22 na kushinda mechi 14, wakitoa sare mechi 7 na kupoteza mchezo mmoja. Kutoka Tanga, mwenzetu Mariam Shedafa Jengata ana taarifa zaidi.
Master anasawazisha makosa yake na kuambia mashabiki subirini, muda bado.
Dakika 90 za kukata na shoka kati ya wenyeji Coastal Union na Yanga zimemalizika hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo Coastal Union imeibuka na ushindi wa mabao 2-1.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma na kila moja ikafunga goli, wakianza na Coastal Union ambao wameingiza nyavuni bao la kwanza kupitia kwa mchezaji wake Eric Msagati, huku Yanga wakisawazisha goli dakika ya 37 kupitia kwa mchezaji Tuisila Kisinda. Kipindi cha pili wagosi wa Kaya Coastal Union wakaongeza bao la pili na la ushindi kupitia kwa mchezaji wake Mudathir Abdallah, na mpaka dakika 90 zinamalizika wenyeji Coastal Union 2 Yanga 1.
Nilisema toka jana kwamba mechi ilikuwa ni muhimu kwetu, haijalishi tunacheza na nani, kubwa ni kutafuta alama. Nilisema tunaheshimu Yanga Africa kama timu kubwa, ina wachezaji wazuri, ndio kiongozi wetu kwenye ligi. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama Yanga tulizichukua, lakini mwisho wa yote niwapongeze vijana wangu kwa kucheza kwa maelekezo, na mwisho wa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa upande wetu, tumepata alama tatu.
Ndio niweze kumshukuru mwalimu kwa sababu kafanya marekebisho, tulikuwa tumefanya kipindi cha kwanza tumekosea, katurekebisha kipindi cha pili, tunaweza kufuata maelekezo yake na tunaweza kupata matokeo kama hivi. Nashukuru Mungu kusema alhamdulillah. Pia nashukuru wapenzi wa Coastal Union kwa wanatuvumilia kwa vile, kwa sababu tunakosa matokeo bado wako na sisi, tunaweza kupambana, Mungu naye anasaidia.
Hatukukuwa na siku nzuri leo. Circumstances tumeenda dakika za mwanzo tukashindwa penalty pale pale, kabla kama ya dakika 2 tukafungwa goli. Hiyo yote ikatutia kwenye pressure, lakini tukasawazisha. Lakini kwenye mbio zetu za kutaka kufunga hatuku maintain compact, timu yetu iko compact. Unakutana wachezaji wamoja wanabaki mbele, wengine wanabaki nyuma. Sasa hiyo ikapatia wenzetu wenye tuko tunacheza nao space za kucheza katikati. Hatuna wakati wa kucomplain, wa kutupa lawama kwa mtu. Ni kwenda kujipanga kwenye mechi ya juu. Tuna mechi nyingine Sunday na nawaza kama ligi ingariki ina mechi zinafika 12. Sisi ndio wa kujiinua sisi wenyewe.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakaipongeza timu yao kwa ushindi huo.
Lakini leo ulikuwa Yanga wanakula tatu kavu na bahati zikapatikana 2-1. Mpira umeanza Tanga kuanza Dar es Salaam.
Sisi tunaamini kutembeza football na ndio maana slogan yetu ni boli itembee. Mnafahamu? Sasa wao kwa sababu wanaamini katika masuala ya uchawi na nini, tunawapa pole sana. Tunawapa pole sana, lakini tuwaambie kwamba hii ndio Tanga na hawa ndio Coastal Union.
Kwa matokeo haya Coastal Union imefikisha alama 26 huku Yanga ikipoteza mchezo wake wa kwanza toka ligi ianze. Kutoka hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutoka kunako dimba la CCM Mkwakwani Tanga, tumekupokea vizuri sana Mariam Shedafa Jengata, ukizungumza na mashabiki lakini pia kutujuza kinaga ubaga kile ambacho kimeendelea hapa studio. Baada ya mchezo kumalizika, nimefanya mahojiano na wachambuzi Ali Kamwe na Rashid Saif. Kwanza nitaka kufahamu kitendo cha Yanga kupoteza mchezo leo kimehusisha kitu gani pengine kwa kina zaidi, na pengine wafanyeje kwa viongozi wa Yanga katika harakati za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara?
Kuelekeza kwenye lango la timu ya Yanga, tumbukiza kubwa ndani kule, Uganga namna gani, nafasi ile kwa Coastal Union, goal!
Nafikiri ina kitu ina play kwenye mentality za uongozi wa timu zote mbili, kwenda pia kwenye benchi la ufundi, kwenda pia eneo la tatu ambalo ni kiwanja, kwa maana husisha wachezaji.
Sawa sawa.
Viongozi ambao walitengeneza hizo rekodi kwa maana ya kuanza kuwa na matokeo mazuri dhidi ya Yanga pale Mkwakwani, Coast pengine ukitafuta utakuta bakia wachache, na huku Yanga wale ambao walianza kutengeneza huo uteja kwa Coast kwa hiyo miaka 6 utakuta pia wamebakia wachache au pengine hawapo kabisa, kuna uongozi mpya.
Ndio.
Sasa kwa nini rekodi inaendelea?
Sawa sawa.
Ndio nasema kuna kitu kinaachwa kwenye vichwa vya watu ambao wanafanya kazi kwenye hizi timu.
Ndio.
Coast pamoja na yote wanaamini kwamba wakiwa Mkwakwani hawatakiwi kupoteza mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ikishafika hiyo mechi, motivation ambayo inaanzia nje ya kiwanja kwa mashabiki kwenda kwa viongozi kwenda kwa wachezaji, benchi la ufundi ni tofauti kabisa na mchezo mwingine ambao wanacheza. Kwa hiyo unaona athari ambayo Coast wanaitengeneza kwenda kwa mchezo huo, lakini pia upande wa pili Yanga ambao wanaathirika sasa kisaikolojia, hiyo wanavyokwenda Mkwakwani against Coast, historia imekuwa ikiwarudia sana kwenye vichwa vyao na inawapotezea utulivu. Leo wanacheza nje ya mipango ambayo wako nayo, wanajikuta wanaendeleza rekodi mbaya ya kupoteza mbele ya Coast. Kwa hiyo hicho ni kiasi cha namna ambavyo ilipandikizwa kwenye mentality na Coast anaendelea kupata faida na Yanga anaendelea kupata hasara kwa hichi kipindi cha miaka 6.
Rashid, ukiangalia kile ambacho wamekifanya Coast leo, wamepata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Yanga. Kitaalam zaidi na jicho lako la upembuzi, unadhani wagosi wa Kaya walikuwa bora katika idara ipi hasa kiasi kwamba wanawafanya Yanga kila ambapo wanashika mpira Coast wamefika, wanaunyang'anya mpira, wanakwenda kushambulia, wanapata mabao mawili, ni magoli ya ushindi na wanaondoka na alama tatu katika mchezo huu, wanakaa nafasi ya 10 kunako msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara?
Idara zote zimefanya kazi yake kwa ufasaha wa hali ya juu sana.
Ndio.
Na nafikiri ukianza kufanya baadhi ya analysis kwenye maeneo tofauti tofauti, kila idara imefanya kazi yake. Angalia safu ya ulinzi ya Coastal Union, Peter Mwangosi, Pasco Kitenge, Hassan Kibailo, Hansi Masud, namna ambavyo walikuwa wanapambana na watu wanne wale wa Yanga.
Ndio.
Deus Kaseke alipoingia kipindi cha pili, yes, Tuisila Kisinda, Yakuba Sonyi pamoja na Fiston na Abdurazak.
Tusila Kisinda na Fiston Abdulrazak.
Yaani kukutana na hawa wachezaji ukapambana nao na ukawafanya wakufunge goli moja, tayari kwako ni mafanikio makubwa sana. Kuna scenario nyingi sana mabeki wa Coastal Union walijikuta wanakaribia kufanya makosa, lakini wao ndo walikuwa wa kwanza kuweza kuclear. Kasi, angalia kasi alikuwa nayo Tuisila Kisinda, angalia technical alikuwa nayo Yakuba Sonyi.
Ndio.
Kwa asilimia kubwa sana kila safu imefanya kazi yake. Ukianzia kwenye safu ya ulinzi, eneo la goalkeeping, amesave mkwaju wa penalty.
Ndio.
Kama asingeongeza umakini Abubakar Abbas, manake ile ilipaswa kuwa goli na Coastal wangekuwa wameruhusu goli, lakini save yake pia imechangia kwa asilimia kubwa sana.
Ndio. Sawa sawa.
Eneo la kiungo leo hukuona ubora mkubwa sana wa Mukoko na Faisal Salum.
Sawa sawa.
Utaenda kumtaja Abdul Sop, utaenda kumtaja pia Ali Salum Kipemba nahodha.
Ali Salum Ali Kipemba
Wamefanya kazi kubwa sana, walikuwa aggressive kuhakikisha hawa viungo wa Yanga wanakosa comfortability. Mbele wamefanya kazi kubwa sana, wakina Mustafa, wakina Hamadi Majimengi, kina Eric Msagati, baadaye anaingia Isa Abushehe, kina Kaskasi, baadaye anaingia Mudathir anafunga goli.
na Mudathir Abdallah.
Kwa kila idara imefanya kazi yake, hata benchi la ufundi imefanya kazi yake. Mabadiliko ambayo mwalimu ameyafanya ndio ameenda kumpatia goli, kwa hiyo naye amefanya kazi yake.
Goli.
Kwa hiyo Coast kwenye eneo lote, kwanza benchi la ufundi, wachezaji wale wote waliocheza, ukianzia wale 11 walioanza, wawili walioingia kipindi cha pili, walifanya kazi yao kwa asilimia kubwa sana na kuifanya Coast ipate alama tatu.
Ndio. Ndio.
Nikichagua eneo moja nitakuwa ni eneo lingine sijalipatia haki.
Na Tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi na sasa tukatazame taarifa nyingine. Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi yake jioni ya leo mjini Khartoum nchini Sudani, tayari kwa maandalizi ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaochezwa siku ya Jumamosi saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki dhidi ya wenyeji Al Merreikh. Mwenzetu Hashim Ibwe anaripoti moja kwa moja kutoka Khartoum nchini Sudani.
Ndani ya misimu mitatu iliyopita klabu bingwa barani Afrika, tukiwa hapa katika mji huu wa Khartoum, Sudan, Simba Sports Club imefanikiwa kupiga hatua mbele na kutinga hatua ya makundi kwenye misimu miwili, isipokuwa msimu mmoja tu waliotolewa na UD Songo. Na msimu huu tayari Simba wamepata ushindi katika michezo yao miwili ya kwanza. Wakati huu kampeni za kupata ushindi katika mchezo wa tatu zinaanza leo hivi tunavyozungumza katika uwanja huu ambao ni sehemu ya viwanja vinavyomilikiwa na jeshi la Sudan. Hao unaona hapa ni vijana wa kocha Didier Gomes wakiwa kwenye maandalizi ya kwanza hapa Sudan tangu kuwasili alfajiri ya kuamkia hii leo. Na kikosi hiki cha Simba chote kimefanya taratibu za awali wakipima COVID na hivi sasa wanasubiria majibu, lakini haijawazuia kutoka kuingia uwanjani na kufanya mapambano ya kwanza ikiwa ni kuzielekea alama tatu dhidi ya El Merreikh. Pata wasaa kuzungumza na kocha, kipi hasa wanakitazama kuelekea mchezo huu na Watanzania ambao wanafuatilia Simba ikiwa hapa nchini Sudan, nini hasa wakitegemea?
Cannot accept to lose one more time, particularly at home. So we have to expect a tough, very tough match, but we are ready to fight.
Hawawezi kukubali kupoteza tena, hususan nyumbani. Tunatakiwa kutarajia mechi ngumu, lakini tuko tayari kupambana.
We are ready to fight. I asked to my player to play with the same spirit like against Vita Club away and like against Al Ahly.
Nimewaomba wachezaji wangu kucheza na moyo ule ule kama ilivyokuwa dhidi ya Vita Club ugenini na kama walivyocheza dhidi ya Al Ahly nyumbani.
We are ready to fight. I asked to my player to play with the same spirit like against Vita Club away and like against Al Ahly at home.
Kwa hiyo ninashawishika kwamba wachezaji wakicheza vile vile wakiwa na motisha kubwa ya kutafuta ushindi, tunaweza kufanya kitu hapa.
So I'm completely convinced that if we can play with the same spirit, with the same winning spirit, with a very strong motivation, we can do something here.
Kesho kutakuwa na pre-match meeting na mechi yenyewe itakuwa siku ya Jumamosi saa 10 alasiri kwa saa za hapa Khartoum, Sudan. El Merreikh na Simba ni mechi kubwa, ni mechi ya mabingwa Afrika, ni mechi ya mzunguko wa tatu. Tukikamilisha mzunguko wa awali kati ya mizunguko miwili ambayo tutacheza. Hatujaja hapa kufurahishana, lakini vile vile hatujaja hapa kuogopana. Tutawaheshimu Merreikh kama bingwa wa Sudan, kama timu yenye uzoefu mkubwa, lakini vile vile tunahitaji kuwaonyesha ukubwa wa Simba tukiwa away. This time around Simba inaweza kupata matokeo popote pale, iwe nyumbani iwe ugenini. Tunazihitaji sana points tatu za hapa. La muhimu ni lile lile ninalosisitiza kila wakati, mliopo nyumbani ni kunyanyua mikono yenu kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tupate matokeo ugenini. Kila kitu tumwachie Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu, technical bench, viongozi tuliongozana nao wote wameshafanya kila kitu katika kile ambacho kinatakiwa. Kila la kheri Simba. Insha Allah biidhnillah wa mubaraka wa Muhammada wa suuduhu wa adhihuhu.
Timu hizi mbili zinakutana zikiwa na rekodi mbili tofauti. Simba akishinda michezo yake yote miwili ya utangulizi, lakini El Merreikh pia amepoteza michezo yote miwili, na mchezo huu unaangaliwa kwa jicho tofauti, ikiaminika kwamba utakwenda kuwa mchezo mgumu zaidi baina ya timu hizi mbili. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports, moja kwa moja kutoka Sudan, Khartoum.
Tunang'oa nanga kutoka Khartoum, Sudani, moja kwa moja tunawasili hapa nyumbani Tanzania. Watani wa jadi Yanga Princess na Simba Queens kesho majira ya saa 10 jioni watakabiliana katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara utakaochezwa katika uwanja wa Uhuru na kuonyeshwa mubashara na Azam Sports HD. Makocha na manahodha wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo.
Mimi nafikiri sisi kama timu hatuna pressure kwa sababu lengo la kwanza kwenye timu ni kuitengeneza timu kwa maana kuwa timu kubwa na timu bora. Tumeweza kufanikiwa na unaona mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo wote, ni tofauti na msimu ambao umepita, lakini kwa sababu tumefika kwenye hatua ambayo tunapaswa kuwa washindani wa ubingwa, hatuwezi tukaiacha nafasi ambayo tunaiona iko mbele yetu. Cha muhimu ni kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja msimu huu, kwa maana ya kutengeneza timu na pia kuwa washindani wa ubingwa. Kwa hiyo naamini nafasi ambayo tunayo tunastahili kushindania ubingwa na hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri, kwa maana kwamba ligi nzima, kwa sababu tulifanya maandalizi ya msimu mzima na sio kwenye mechi moja. Kwa hiyo naamini mechi ya Simba ni mechi ambayo ni kwa sababu inazungumza ni ya kupinzani, lakini ni sehemu ya maandalizi ambayo tuliyafanya kabla msimu hujaanza.
Kwa hiyo kwangu mimi sina pressure yoyote, kwa maana kwamba na game ya kesho naiheshimu Simba na timu nzuri na wachezaji wazuri na mheshimu kocha wao Musa Hassan Mgosi, lakini once inapokuja swala la upinzani kwa maana Simba na Yanga inaweza kuwa mechi tofauti na ambavyo watu wanaitarajia. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nimtakie kila la heri Musa Mgosi kwenye mechi yake ya kesho, na mimi pia timu yangu tukaonyesha Watanzania soka la wanawake linavyochezwa limefikia wapi kwa kiwango gani, na ni fursa pia kwa wachezaji kujitangaza wenyewe kwa wenyewe, kuona ni jinsi gani wanapiga hatua kubwa zaidi ambapo tumefikia sasa hivi.
Kwa mchezo wa kesho tumejiandaa kutoka na pointi 3 muhimu. Uongozi wangu nautumia kama ulivyosema kuhamasisha wenzangu, hasa ikiwa kama mchezo wa kesho muhimu, tupambane ili tuondoke na pointi 3.
Kwa upande wa Simba kuna pressure aina yote, kwa sababu katika mwendelezo wa timu ilivyo, kwa sababu mwaka jana Simba Queens walikuwa mabingwa. Mwaka jana tunafikia mpaka time hii tayari Simba ishapoteza mechi mbili, tayari Simba iko kwa nafasi ya tatu. Kwa maana pressure ipo, sijui inatokea wapi, lakini sidhani kuelekea katika mchezo wa kesho kwamba Simba Queens au uongozi wa Simba au technical bench ya Simba inakuwa na hofu kwa ajili, lakini nafikiri pia kocha wa Yanga ametangulia, kapteni wa Yanga ametangulia, mmeona sura zao na taswira zao zinavyozungumza kuelekea mchezo wa mechi ya kesho. Kiuhalisia hata nyinyi waandishi habari mnajua uhalisia wa mechi ya kesho kwamba Simba ana alama ngapi na Yanga ana alama ngapi. Kocha msingi ni kuwakaribisha tu wapenzi wa soka na wapenzi wa Simba na Yanga kuja kusupport timu zao, pia kuangalia performance za vilabu vyao.
Kwa kwetu sisi kama wachezaji au kama mimi captain, tushamaliza ndani ya uwanja. Kwa hiyo mwalimu ameshamaliza, tumebaki sisi wachezaji kesho kwenda kutimiza kitu ambacho tulikuwa kimepangiwa. Kwa hiyo nakaribisha Watanzania wote kwa ujumla, hususa watu wa Simba Sports Club waje kuiangalia timu yao. Naamini kesho mapema tu tunamaliza kazi.
Kocha raia wa Ujerumani Martin Hamel amewasili nchini mapema kwa ajili ya maandalizi ya kongamano la soka Tanzania lililoandaliwa na Afri Soka ambalo litafanyika kwenye ukumbi wa maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Machi 18 na 19 mwaka huu. Mara baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Hamel na mkurugenzi wa Afri Soka Peter Simon walikuwa na machache ya kuzungumza.
So I'm happy to arrive today in Tanzania.
Nina furaha kuwasili leo Tanzania. Nimechoka sana, lakini nina furaha sana.
Nimechoka sana, but I'm happy.
Ni heshima kubwa kwangu kushirikiana na AfriSoccer na TFF kwa maendeleo ya soka la vijana Tanzania, na ninatazama mbele kwa mafunzo hayo.
It's an honor and a privilege for me to be collaborating with AfriSoccer and TFF for development of youth football in Tanzania.
Nimewahi mapema ili tuweze kukamilisha maandalizi yote muhimu.
And I'm looking forward to the course. I arrived a little bit early so that we can take the necessary preparations.
Na yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa taarifa hiyo ndio tunafikia mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV, burudani kwa wote.